إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا وحبيبنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، وتكفوا إسلام، أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في الجنة. Watukufu ndugu zangu Waislamu, sisi sote ambao tumekusanyika hapa tunamwomba Mwenyezi Mungu atukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad, jamii ya Waislamu ndugu zetu almuwahidun alladhina la yushrikuna billahi shay'a. Unwani ya mada yetu leo insha Allah itakuwa baiti jannati, nyumba yangu ndiyo pepo yangu hapa duniani. Ukiwa mzee, nyumba yako ilikuwa pepo yako hapa duniani. Na mara nyingine unaweza kusikia maneno haya watu wanayasema, mwenzetu huyu ana pepo ya dunia huyu, mashallah, Mungu amzidishie. Mwingine utasikia wanasema huyu nyumba yake jahannam. Mwingine anaweza kusema kwangu mie jahim au saqar, wama adraka ma saqar la tubqi wala tadhar. Na kama wewe ni kijana bado hujaoa, tunakuambia kwamba unaelekea kwenda kuoa, lakini nyumba yako ndiyo pepo yako ya dunia. Kabla ya kwenda huko katika pepo aliyoiandaa Mwenyezi Mungu ndani yake, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kama wewe ni mwanamke, jua kwamba hiyo nyumba yako ambayo umewekwa na mumeo ni pepo yako hapa duniani. Furaha unaipata pale, kheri zinapatikana pale, na mambo ya kukufanya wewe utulie, sakan alhaqiqi walmadi yanapatikana pale. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye nyumba yake haikuwa ni pepo yake hapa duniani, huyo anapata tabu, huyo anapata shida. Na tumo miongoni mwetu ambao tunaburudika, tunafurahi pale tunapokuwa nje ya nyumba zetu, lakini tunapokuwa ndani ya majumba yetu furaha inapotea. Inamaanisha hii nyumba kwako wewe haijawa kwamba ni pepo yako hapa duniani, ni bustani lako. Man lam yas'ad fi baitihi falan yas'ada fi ayi makanin akhar. Kama mtu hana furaha nyumbani kwake, awe mama, awe baba, awe kaka, furaha nyumbani kwake imetoweka, imekimbia, inafukuzwa, haipatikani. Kama hajafurahi, hajakuwa na heri katika nyumba yake, hiyo furaha haiwezi kuipata mahala pengine popote. Na kama ataona anapata furaha mahala pasipokuwa nyumbani kwake, basi ni furaha ya kudanganya. Waman lam yuhibbahu ahluhu falan yuhibbahu ahad. Kama mtu hajapendwa nyumbani kwake, hawezi kupendwa na mtu mwingine. Na akiona nyumbani kwake hapendwi, anapendwa nje ya nyumba yake, ajue kwamba wale wanaompenda wanamdanganya, kuna kitu anataka kwake. Na siku kikipotea, kikitoweka, watakuwa pia hawampendi, hawamtaki. Albaiti jannati, nyumba yangu ndio pepo yangu. Kwa hiyo kama haijawa pepo bado fursa unayo ya kuitengeza hii nyumba ikawa pepo. Kwa nini nasema nyumba pepo? Al-Imamu Malik ibn Anas, Imamu Dari al-Hijra radhiyallahu anhu, anasema watu walioipokea historia yake na kuishi naye, alikuwa ameandika katika jumba lake, alikuwa akiishi katika jumba kama mfalme. Imamu Malik ni katika ulama ambao walikuwa wakisema az-zuhdu fil qalb, zuhudi iko katika moyo. Alikuwa akiishi tofauti na wanachuoni wengine. Ukifika nyumbani kwake utafikiria nyumba ya mfalme, Lakini ucha Mungu hauwezi kupotea hata mtu akiishi katika nyumba ya fahari, maadamu ucha Mungu katika moyo wake. Mtume anasema attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Jumba lake alikuwa ameandika walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, ameandika katika mlango wa nyumba yake. Unajua hizi aya zina message, zina risala. Ndio maana utaona katika misikiti, baadhi ya misikiti utaona kutani mmeandikwa innama ya'muru masajid Allah, au katika mihrab kullama dakhala alayha Zakaria almihrab. Utakuta ayat zimeandikwa hata katika Masjidul Haram, Masjidu An-Nabawi, utakuta ni message fulani zinazolingana na kile chombo. Na hata sisi huwa tunafanya katika majumba yetu, tunaandika hadha min fadli rabbi. Jamani, Mungu ananipenda, amenipa jumba kubwa kama hili. Mwenyewe ukaeka pale. Gari yako nzuri ukaeka stika hadha min fadli rabbi, japokuwa humalizi ukasema liyabluwani aashkur am akfur, japokuwa humalizi kwamba Mungu amenipa anitizame nishukuru au nitakufuru, humalizi, lakini unaweka pale unasema Mungu ananipenda. So, Imam Malik ameandika nyumbani kwake walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Lau ukiingia nyumbani kwako, kwa nini husemi masha Allah katika pepo yako hiyo? Jannatuka baituk, baituka jannatuk, nyumba yako ni pepo yako, ni bustani lako. Kwa nini usemi masha Allah unapoingia katika nyumba yako ukaanza kufurahika, ukaona mtu akiingiza mguu wake tu katika atabatababi yurafrifu nuran wa farahan, kwa sababu anaingia peponi kwake. Ndugu zangu, alipoulizwa Imamu Malik, hii aya inahusiana nini na nyumba yako? Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, ma hiya alilaqatu baina hadhihi wa dhak, kuna uhusiano gani? Akamwambia hamujui, lianna dari fi dunyaya jannati, hapa duniani hii nyumba yangu ndiyo pepo yangu, hapa ndipo ninapotulia. Peponi Mwenyezi Mungu ameandaa huko, kuna mito, maji, pombe, maasali, maziwa. Hapa nyumbani kwangu zipo aina mbalimbali za neema Mungu amenineemesha. Ipo asali, yapo maziwa, yapo kwa mengine ambayo Mungu ametuharamishia hapa, kule yapo. Kuna mambo hapa yanafanana na kule. Kule Mwenyezi Mungu ametuandalia aina mbalimbali ya matakia, vikalio, mazulia. Allah anasemaje? Sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufa wa zarabiyu mabthutha, yote yako peponi. Na jumba lake alikuwa akiweka vitu mbalimbali vya thamani. Utaona hata wafalme wale Bani Abbas walikuwa wakimzawadia, akiweka vitu vile katika nyumba yake na akipokea zawadi na hadaya, jumba la kifahari. Anasema huko peponi kuna khadama, watumishi, na nyumbani kwangu watumishi vile vile wapo, watumishi wazuri. Lakini watumishi wa peponi wasema wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Hao watumishi ukiwaona utadhania lulu, watumishi wa peponi. Kama mtumishi kama lulu, je, bwana mwenye kutumikiwa atakuwaje? Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Na nyumbani kwangu watumishi wako wananitumikia, wananifanyia kazi zangu, na watuma wakienda mbio, wanarudi wakienda kwa ajili yangu mimi. Hapo kuna thamarat shatta anwa shakli, kila aina. Na peponi vile vile kuna shabiha ni ya mambo ya hapa duniani. Kikubwa zaidi kule peponi Mwenyezi Mungu ametuahidi kuna wanawake wa peponi, hurul ain. Na nyumbani kwangu yuko mwanamke mzuri, mke wangu, yeye ni mke wangu, ni hurul aini wangu katika pepo yangu ya dunia. Tizama mushabaha wa pepo ya dunia na pepo ya kule, japokuwa huwezi kuweka ilaka, walillahi almathalu al'a, na mambo yake ni makubwa. A'adadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pepo hakuna mtu mwenye kujua ilivyoundwa na ilivyopambwa na thamani yake ilivyokuwa kubwa, isipokuwa mpaka ukaingie kule. Lakini hapa nyumbani katika hii dunia Pepo yako ndugu yangu Muislamu ni nyumba yako. Sasa niulize swali ndugu zangu Waislamu, ni wangapi katika sisi anapata furaha katika nyumba yake? Ni wangapi katika wanawake wanapata furaha katika nyumba zao? Ni wangapi wakiwa nje wanatamani warudi nyumbani? Tupo miongoni mwetu ambao ukishatoka unasema mimi Mungu anijalie hata nisirudi tena katika nyumba hii. Iwe mwanamke mwanamume. Maana nasema ile nikiamua tu kusema narudi nyumbani, roho inaanza kupasuka, inapiga mapigo yanakwenda kushoto kulia, kwa sababu amesema anarudi nyumbani. Ina maana hakuna kheri huko. Na wanasema ulama, amanu tariq, khairu tariq, njia nzuri, njia bora, njia ya salama kabisa ambayo haina matatizo, tariquka ila baitik, ni nyumba, ni njia ambayo unakamata unaelekea nyumbani kwako. Aslamu tariq, njia salama kabisa kuliko njia zote ni ile njia ambayo tayari ukianza kukamata, kama unakaa huku, ukianza kukamata kuelekea huko tu, ile ndiyo njia salama kuliko zote. Ukiona njia nyingine yoyote isipokuwa hiyo, mwisho kunawezekana kukawa hakuna salama na kukakuletea matatizo makubwa ambayo kwa dakika 5 tu yanaweza kukurithisha matatizo ukajuta mpaka kutoka kwa roho yako. Lakini njia iliyokuwa ya amani na ya salama ni njia unayoelekea nyumbani kwako. Sasa ni wangapi tunapata furaha katika majumba yetu? Ni wangapi tukikaa nje ya majumba yetu tunawaza tutafika saa ngapi katika hayo majumba? Bali tunaomba hata safari yangu sasa hivi nataka nichukue kama miezi 5 6, mpaka nyumbani wanakusahau kwa sababu hakuna heri kule, wala hutaki kusikia habari za nyumbani. Unasema sasa naenda kujipumzikia huko. Unaenda kupumzika nini? Unakerwa pale nyumbani, kuna matatizo mengi yanakusibu, hakuna furaha. Inakuwaje nyumba inakuwa jahim badala ya janna? Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, saada fi arba'ati umur, arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya mwanadamu. Ni mambo yepi hayo ya Rasulullah? Anasema almar'atu salihah, mwanamke bora na pia mwanamme bora. Mke bora na mume bora ni katika saada, ni katika furaha, kwa sababu wao ndio wanaitengeza ile pepo. Sasa jumba, ndugu yangu Muislamu, hata liwe jumba la vioo, lakini mume alikuwa pale ni mume afriti kushinda jini, ile nyumba itakuwa haina thamani. Na kuna watu wengine wanadhani kwamba mke wake amemtoa huko shamba, alikuwa anakaa katika nyumba za matope, amemleta hapa mjini, amemweka katika jumba la kifahari. Sasa anamshangaa huyu mwanamke, huyu mwanamke aina gani? Anatoka kwao huko mwenyewe kila katika vibanda, sasa hivi kapata jumba kama hili, bado tu hajatosheka, anataka nini? Muulizeni huyu ana shida gani huyu? Kumbe hajui kwamba kuna kitu kikubwa kuliko hicho anachokifikiria. Kwao yule alikuwa akila kama unavyomlisha hapa, kwao akilala hata kama katika nyumba ya matope kama anavyolala hapa, kwao alikuwa akivaa kama anavyovaa hapa, kaja hapa kwako kuna mambo mengine anahitaji huyu. Shabab, hapa mnisikilize vizuri, ni pointi kubwa, kwa sababu baadhi ya vijana wanasema mke wangu alikuja hapa na kilo 45 tu, sasa hivi ana kilo 80, anakula bure tu, mambo yake super, hana matatizo yoyote. Huyu kwao alikuwa kila pia, na mara nyingine kwao alikuwa anakula vizuri kuliko unavyomlisha wewe, na mara nyingine kwao alikuwa anavaa vizuri kuliko unavyomvisha wewe, alikuwa analala mahala pazuri kuliko unapomlaza wewe. Hicho wafahamu watu. Hakuja pale kwa ajili ya kula wala kuvaa wala kwa sababu ya kulala tu, kaja pale kwa sababu ya kutafuta furaha ya maisha yake na pepo ya dunia. Wewe unatakiwa umpe mwenzako pepo ya dunia, naye akupe wewe pepo ya dunia. Muwe mnaleana, mnatengeza nyumba yenu kuwa pepo ya dunia. Kama nyumba haijawa pepo ya dunia, fuatilia mambo yatakayoifanya hii nyumba kuwa pepo ya dunia. Na yapo mambo ambayo yataifanya nyumba itakuwa tulivu, itakuwa mtu akitoka anaikumbuka nyumba yake, Hawezi kukompea kitu chochote kingine na nyumba yake. Akitoka hamu yake, furaha yake, akiweka mguu wake katika atabata babi baiti peke yake. Kuna vitu vinafanya ile furaha inakuwepo na kuna vitu vinafanya furaha ile inatoweka. Miongoni mwa mambo ambayo yanaleta furaha, ukiona nyumba yako haijawa pepo, jitahidi kumhamisha shetani katika nyumba hiyo. Shetani anafanya maskan katika nyumba zetu, na Mtume anatuambia alipita katika nyumba ya Bani Ansari wengine akawaambia, ya bani fulan laqad akhraja Allahu ash-shaytana min baitikum biibadatikum fala tuidu. Sikiliza hii message ya Mtume, anaambia enyi watu wa nyumba hii, Mungu alishamtoa shetani katika nyumba yenu kwa ibada zenu, musije mkamrudisha tena. Nyumba akiwepo shetani abadan haiwezi kuwa janna, itakuwa jahim. Hata umlete mwanamke ametengezwa na lulu, lakini maadamu hakuna ibada pale, shetani akitawala nyumba ile haiwi janna. Hata aje mume kutoka katika sayari nyingine, maadamu nyumba ile amekaribisha shetani, itakuwa vurugu hazishi, mapambano kila siku. Mwanamume akisimama na panga, mwanamke kasimama na shoka, ambia karibu, sogea uone cha moto. Huyu akilala upande huu, huyu analala upande wake, hawagusani, hawacheki, hawatabasamu, lakini kila mmoja hapo akitoka amekamata briefcase yake, akitoka furaha inaanza akiwa nje, na yule kamata handbag yake akichatoka furaha yake ni huko nje. Wote wanafurahi wakiwa nje na mambo yao, lakini wakirudi pale kila mmoja kanuna upande wake, sura inamshinda mwenzake kwa hasira. Mwanamume anaonekana maskani kule na wenzake, unamuona anacheka kicheko cha hali ya juu, furaha yughamiru wajha, huko anacheka, lakini akishaingia nyumbani tu furaha yote inakimbia. Utadhani pale ndani imeandikwa haramun alaika an tadhhaka fi hadha albayt, ni haramu, marufuku kucheka katika nyumba hii, vicheko huko huko. Kwa nini unafikiria ndugu yangu nyumba hii haijawa pepo bado? Na kuna watu wametulia. Sasa unafikiri mashaallah, huyu ni mtu wa indoors tu, maanake ni mtu wa ndani ndani tu, mtu wa nyumbani nyumbani tu. Kwa nini anafurahia? Kwa sababu kuna mambo yamemtuliza pale. Isikilize hii hadithi ya Ummu Zar'a. Ni hadithi maarufu katika vitabu vya sira, vitabu vya hadithi, vitabu vya fiqh. Wanawake 11 waliitana mkutano, wakasema, jamani, hebu tuhadithie mambo ya majumba yetu, tusifiche kitu. Kila mmoja aeleze nyumba yake iko vipi bila ya kuficha. Wakasema sawa, wakakusanyika. Bibi Aisha anasimulia, anamsimulia Mtume. Mmoja alisema katika wale wanawake, zauji idha dakhala fahid wa idha kharaja asid wala yasalu amma ahid. Walisema kwa njia ya kimashairi au nathr, walikuwa mafasaha. Naam, anasema mie mume wangu akiingia kama chui, akiingia nyumbani ana tabia kama za chui. Chui ni katika aina ya wanyama wapole, mataiga hao, sio washari, na vile vile wanapenda sana kulala na wanaona haya sana, sio wachachari kama vile wanyama wengine. Sasa huyu mwanamke anamsifu mumewe kwamba yeye mume wake ni hayii, ni mtu mwenye haya, na mtu mwenye haya huwa ni makarimul akhlaq. Hawezi kumtukana mwanamke, hawezi kumpiga, hawezi kumsumbulia. Akasema ulitoka kwenu umekonda, umekuja hapo umenona. Hasemi mambo hayo kwa sababu ni hayii, na haya ni katika khuluqun karim. Idha qalla ma'ul wajhi qalla haya'uhu wala khaira fil wajhi in qalla ma'uhu haya'uka alayka fahfadhhu fa innahu yadullu ala fi'li al-karim haya'uhu. Ukiwa na haya hifadhi tabia hii. Walisema idha ma lam tastahi fasna ma shit, kama huna haya fanya upendavyo, kwa sababu utafanya kila kitu unachokiona. Hata Qur'ani imemsifu binti wa Shuaib, kasemaje? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Haya basi, anasema zauji idha dakhala fahid, akiingia ndani ya nyumba ni kama fahad, analala sana, anatulia, ni mwenye haya. Wa idha kharaja asid, lakini akitoka ni kama simba, hataki mzaha, na wakati wa vita hataki upuzi, na huko nje anakuwa mkali, lakini nyumbani anakuwa mpole.
Ndio watu ukiwaona wengine mbele ya watu wengine ni wakali nje nje, lakini ukimwona namna yuko mbele ya mke wake, ndiye lakini yule ndiye nao. Mtume anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mbona mashashari yote yamekwisha mbele ya mke wako? Sasa niwe mkali mbele ya mke wangu, kuna mambo nitayakosa. Lazima niwe rahim, niwe karim, niwe hayii ili nipate pepo ya dunia. Basi anasema wa idha kharaja asid, akitoka kama simba, anachukua tabia za simba. Wala yasalu amma ahida, na wala haulizi kilichobaki, haulizi nyumbani. Maanake anamsifu kwa tabia ya ukarimu, kwamba hata akiniacha pesa za matumizi anakwenda zake, akirudi haulizi leo nimekupatia 20,000, zimebaki ngapi? Umetumia ngapi? Na tupo miongoni mwetu wengine tunaenda wenyewe marikiti, sokoni, tunaenda wenyewe, hatutaki hata kumpa hela mwanamke. Na hawa wanapoteza pesa bure. Unaenda mwenyewe unachagua. Alafu wengine hata samaki ukinunua unawahesabu 1, 2, 3, 4. Ole wako apotee mmoja hapo. Mbona upiki mwenyewe basi? Unakuja unauliza, akiwa anasema la, mume wangu akiniachia pesa ananiambia keep change. Mambo mengine utatumia. Hii ni tabia ya akhlaq karima, japokuwa usiwe laini sana hivyo. Maana kitu chochote anasema idha balagha ala haddihi inqalaba ala dhiddi, kitu chochote kikipita mpaka kinageuka. Wazungu wanamsema, wanasema too much of something is poisonous, kitu kikizidi sana inakuwa sumu. Wewe usiwe unaachia achia sana hivi, lakini tabia ya ukarimu iwepo pale nyumbani. Basi anasema wala yasalu amma ahida, haulizi imebaki ngapi, umetumia tumia vipi. Anajua na huyu ana mambo yake, atataka kununua hivi, atataka kufanya hivi, vitu vingine anamwachia. Ubakhili mwiko hapo. Walikuwepo watu mabakhili hata wakati wa Mtume. Mtume aliwahi kushtakiwa. Yuko bibi mmoja alikuja akamwambia Rasulullah, inna aba Sufyana rajulun shahihun la yu'tini ma yakfini wa waladi min mali. Ya Rasulullah, Abu Sufyan bakhili sana, hanipi kinachonitosha katika mali mimi na watoto wangu, ina maana anachotupa ni kidogo. Nashtaki ya Rasulullah, nifanyeje? Mtume akamwambiaje? Khudhi ma yakfiki anti wa waladiki bil ma'ruf. Kama hali ndo kama hiyo, ukiziona mahala popote kazieka kazificha, zichukue utumie na watoto wako, lakini kwa wema. Kwa wema. Sikilizeni wanawake, kwa wema. Watu wasije wakasema shekhe kashatoa green light, sasa watakoma, maana tutawaibia. Hii ni kesi maalum kwa watu maalum, maana wengine ni wakarimu waume zao, huna haja ya kuchukua chochote katika mali yake, ukitaka anakupa. Kwa nini uibe au kwa nini uchukue? Lakini huyu alikuwa hatoi haki, watoto wanakufa njaa, watoto hawatosheki, na yeye kabania na anazo, sio kwamba hana. Na Mtume akamwambia khudhi ma yakfiki, chukua kitoshacho. Yani leo ukatoa 5,000 wakati ilikuwa inatosha 10,000, wewe ongeza nyingine 10,000 kama umeiona mahala popote, kwa wema, kwa njia nzuri. Usifanye fujo, kwa sababu nyumba ile itakuja itabadilika, atakutwanga talaka siku nyingine bila ya matatizo yoyote, itakuwa matatizo. Kwa ajili hiyo anasemaje? Wala yasalu amma haid, haulizi kilichokuwa kimebaki au alichoahidi. Mwingine akasemaje? Zauji la ashannaqu in antiq utallaqu wa in askut uallaqu. Anasema mume wangu mimi ana tabia chafu, mbovu, mbaya, tabia ambazo haziridhishi pale nyumbani. Huyu mwanamke anapata shida, na nikizungumza hizi tabia zake akisikia atanipiga talaka, utallaqu, najua nitaachwa tu. Wa in askut uallaqu, na nikikaa hivi hivi sijasema ndo nishakuwa nimetundikwa. La hiya mutallaqa wala hiya mutazawija, hajitambui ana mume wala hana mume, yupo tu mwanamke huyo amemtelekeza, haulizi haki yake, hampi haki zake, hamtumikii. Basi anasema wapo wanawake na tupo miongoni mwetu watu, utasikia mwanamke analalamika, anasema mume wangu na miezi mitatu minne hajawahi kuniuliza, na yumo humo Bujumbura.
Anakwenda akirudi, kwa sababu ameoa mke mwingine, mimi ameniacha. Sasa talaka yangu hataki kunipa wala kuja kulala zamu, haji kulala. Sasa nifanye nini mimi? Ukimwambia bwana, ima ukae naye au mwache, hataki. La huwa yuriduha wala yuridu rahmatallahi tanzilu alaiha. Ina maana kumtaka huyu mume yule mwanamke hamtaki na hataki rehema za Mungu zimshukie. Maana yake yeye hamtaki na hataki aje mtu mwingine amchukue amuoe, hataki. Anaona mtalaka mke wangu atakuwa kaolewa na mume mwingine, haiwezekani. Nini sasa unachotaka? Usimtese mtoto wa watu. Kama unamtaka kaa naye kwa wema, humtaki muache akapate kuolewa na mtu mwingine naye. Lakini anasema zauji al-ashannaqu in antiq utallaqu wa in askut uallaqu. Mwingine akasema, yule wa mwisho alisema zauji Abu Zar'a. Wama Abu Zar'a, anasema mimi mume wangu Abu Zar'a. Kuna nini huko kwa Abu Zar'a? Nini mazingira yake? Anasema Abu Zar'i huyo anasa bihuliyi udhunayya, kama mnaniona wake wenzangu, wanawake wenzangu, nimepambika, masikio yana kila aina ya mapambo, vidole vyangu vimepambika, sura yangu imepambika, mimi nimependeza. Aliyenipendezesha, aliyenipamba ni mume wangu Abu Zar'i. Anasa bihuliyi udhunayya. Kisha kasemaje? Wa malaa shahmi adudayya, kama mnaniona nilivyojaja, mimi sijakonda. Manake anawaambia hali yangu, tizameni hali yangu, urembo na mandhari yangu, nakula vizuri, yeye ndo anayonilisha hivi. Anazungumza mbele ya wanawake wenzake, na hili haina maana kwamba wanawake wawe wanaitana kikundi alafu wanaanza kusema siri za nyumbani kwao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza wanawake kusema siri zile za ndani, aibu. Maana wanaweza kukaa kundi kuanza kujadili, mume wangu mie usiku tunalala hivi, tunalala vile, tunafanya hivi. Mtume anasema asharra nnasi manzilatan yawma alqiyama arrajulu yufdi ila almar'a au almar'atu tufdi ila arrajul thumma yanshuru kullu minhuma sirra alakhar. Mtu mwenye daraja mbaya siku ya Kiyama ni mwanamume mwenye kumwingilia mwanamke au mwanamke aliyeingiliana na mwanamume, kisha wanaondoka wanaenda kutoa siri hizo huko, huyo mashariki huyo magharibi, anakwenda kueleza vipi anavyolala nyumbani kwake. Hiyo ni haramu. Tena mara nyingine mwanamke anawaeleza watu wengine, wanawake ambao hata mume hana, anamueleza mi huwa navaa nguo hizi, mi huwa navaa nguo zile, mi huwa ananikamata hivi, mi. Tena wale wanawake wengine wafanye nini? Ina maana ndio unawaambia wamtafute mume wako. Na wengine sisi wanaume pia, sio wanawake, sisi tunakaa maskani tunaanza kuzungumza, mke wangu mimi hivi, mke wangu mimi vile, anavaa nguo zile, anavaa nguo hizi, inakuwa vile, inakuwa hatimaye inakuwa ulimwengu umechafuka. Haya sio katika tabia za Kiislamu. Lakini hawa wanazungumza akhlaqi ambazo zinaweza kusababisha nyumba ikawa janna katika hii dunia. Anasema Abu Zar'i anasa bihuliyi udhunayya wa malaa bi'adudi malaa bishahmi adudayya, kisha mwisho anasema wabajahani fabajahat nafsi, amenifurahisha, amenipa saada, amenipa utulivu. Utulivu ndicho kitu kinachoifanya nyumba inapata kutulia na kuchukua sifa ya pepo. Naam, kivipi ndugu yangu Muislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu mithalin katika hayo. Nyumba yake namna ilivyokuwa ina utulivu, mpaka wanasema Bibi Aisha, kana yukallimuna wa nukallimuhu yudhikuna nudhikuhu hashan bashan fi baiti. Mtume nyumbani kwake akisema na sisi, sisi tukisema naye. Na ushahidi ni hii hadithi, hadithi anatoa Bibi Aisha na Mtume kakaa anasikiliza. Ni wangapi katika sisi tunakaa na wake zetu wanazungumza hadithi, wanazungumza mambo, sisi tunakaa tunawasikiliza. Kuna watu hata ile kumpa fursa mke wake ya kuchangia kitu hampi. Kwani wewe unaweza kusema nini mbele yangu wewe? Wewe una ulimi wa kusema, wewe una kitu cha kuchangia wewe?
We kazi yako kukaa kule tu ukakoroga koroga maandazi na maharagu, unasema nini kwangu mimi? Kaa huko. Akiingia nyumbani na malaptop yake na makompyuta yake, anatoka nayo huko ofisini, akirudi bado anayo, anakaa. Mke hana nafasi katika maisha yake. Hiyo nyumba ni jahim, sio janna. Na akija kidogo akimgusa, sitaki upuzi hapa, mimi nina kazi, assignment huko huko. Vitoto vikikaribia, aniondoleeni hapa shida hizi, hawa watoto hawa hivi vijini au vijana hivi, hataki hata kusikia zogo. Pepo sio tena ile nyumba, ile nyumba ni jahannam, ni jahim. Sasa miongoni mwa vitu vinaleta furaha ni watu kupeana nafasi ya kusikilizana, kubadilishana mawazo, tabasum katika nyumba. Ukisema na mwenzako tabasamu uso. Mtume anasema wal kalimatu tayyiba, neno zuri, hata utani kidogo, mzaha nyumbani baina ya ahli na mtu, ndio utengeze nyumba yako ya janna. Unamtania, najiepushe na utani muovu, utani mbaya. Utani mbaya vipi? Anasema yupo mmoja alimwambia mke wake, mke wangu, lau dakhala alharami, kama ataingia jambazi katika nyumba yetu hapa, huo unene ulonao ukimkalia tu jambazi anakufa. Mke wake akamwambia nataka talaka. Maana mkewe alikuwa mnene. Sasa kama na maumbile manene, usianze kumchukua mzaha, mzaha wengine haufai. Tafuta mzaha mwingine, sio katika maumbile au nini, na mwenyewe pengine anachukia. Anamwambia hapa akiingia mwizi hatuna haja ya silaha, wewe ndo silaha. Ukimkalia na suffocate anakufa. La haula wala quwwata illa billah. Wewe unaharibu nyumba, na hiyo nyumba haitakuwa tena janna, itakuwa jahim, kwa sababu tena umeondoa ile confidence, amani katika moyo wake, roho yake, atakuwa tena anajihisia sio mtu. Kwa hiyo utani wako uchunge, usije ukamjeruhi katika baadhi ya mambo. Angalia vitu vingine vizuri vizuri. Mmoja aliulizwa na mkewe, mkewe kavaa nguo nzuri, akamuuliza, mume wangu unanionaje nilivyopendeza? Akasema kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama nyani juu ya mti. Mke akasema subhanallah, nataka talaka. Maneno tu madogo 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 madogo, lakini sio madogo, ni makubwa, yanaharibu nyumba. Nyumba inaangalia inaripuka, inakuwa jahannam badala ya kuwa. Lakini je, angesema yule mke wangu, nimekuona kama malaika, na unakuona zaidi ya malaika, naona kama mwezi. Mke wangu nakuona ajmalu mraa ala wajhi tarikh, sijawahi. Wewe utakuwa umekosa nini? Tengeza mazingira ya uzuri wa nyumbani. Kwa hiyo vitu hivyo alivyovitaja Mtume kama vinaleta saada, almar'atu saliha katika hadithi, almar'atu saliha, mwanamke bora au mwanamume bora. Kwa hiyo ukijua, ukae ukijua kwamba unakwenda kutengeza nyumba yako, lakini kwa hakika huendi kutengeza nyumba, unaenda kutengeza pepo yako ya dunia ambayo hapa ulimwenguni itakuwa umepata sakan. So Bibi Hawa alipoumbwa katika ubavu wa Nabii Adam baba yetu alayhi salam, alimuuliza man anti, we nani? Akamwambia Hawa, amwambia imraa. Masmuki, masmu malaika Musa, jina lake, akamwambia Hawa. Limadha Hawa? Lianna khuliqat min shay'in hayy. Limadha khuliqat? Kwa nini ameumbwa huyu? Ni wangu mimi, litaskuna ilayya, nipe utulivu, nipate utulivu kwake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Kumbe wameumbwa hawa wanawake kwetu tupate utulivu, na sisi tumeumbwa kwao ili wao wapate utulivu, tutengeze furaha katika hii dunia. Ndio maana Mungu akaleta tashbihun jamilun katika suala la wake zetu, akasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ni mavazi yao na wao ni mavazi yenu. Ulama wakasema mavazi yana sifa tatu nzuri. Sifa ya kwanza, vazi linakustiri, kwa maana ukiwa na mke anakustiri au ukiwa na mume anakustiri. Vazi linakufanya unapendeza, unakuwa mzuri. Alikuwa hana mke hajapendeza, na alikuwa hana mume vile vile hajapendeza. Ili upendeze uwe na mke. Na vile vile vazi linakupa dafa, linakupa joto, ule ujoto joto kwa baridi, nguo unaona raha, inakukinga. Na mke vile vile na mume vile vile. Na mizaha kama hiyo inatakiwa na Mwenyezi Mungu namna anavyotupa tashbih, shay'un ajib. Kwa hiyo ikiwa nyumba itakuwa na imraa au zawjun salih, Hiyo nyumba itakuwa ni janna hapa duniani. Ndugu zangu, katika kila siku ambayo tutakuwa tunaendelea na mada hii, tutatoa solution kidogo kidogo kwa baadhi ya nyumba zilizoanza kutaka kuharibika, kwa sababu ninafahamu kwamba zipo baadhi ya nyumba au shaka antanhar, ziko karibu kuanguka. Na nyumba ikitaka kuanguka, sio ile nyumba tu, jamii nzima itaanguka. Kulikuwa na nyumba huko wakati wa Mtume ilitaka kuanguka, mbingu ilitetemeka kwa nyumba ile ya Muislamu tu, Aus ibn Samit na Khawla bintu Malik au Khawla bintu Thalaba, nyumba yao tena wao ni watu wazima. Mume alimtaka mkewe kwa starehe, mke akamwambia mimi niko katika udhu, nisubiri mpaka nianze kukonteni, ni maintain udhu wangu nifanye ibada, baadaye tutakuja tutaongea. Mume akashindwa kuwa na subra, aka maneno mabaya, akasema kuanzia leo mimi nakuita wewe unaanza kuniambia hivi na vile, anti alayya ka dhahri ummi, wewe mgongo wako ni kama wa mamangu, yani kama mimi nitalala na wewe tena ni kama kulala na mamangu. Na sisi tunasema katika ulimwengu wetu wa leo, oh, aliposema yale mwanamke, mimi kurudi tena katika himaya ya huyu bwana itakuwa haiwezekani. Ikaona bora aende kwa Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, inna Aus ibn Samit tazawwajani ana shabatun marghubun fiyya, huyu mume wangu alinioa mimi mwari msichana mzuri, akanipenda mimi nimempenda, tumeoana, tumeishi vizuri. Falamma khalas, ilipokuwa umri tupa, tumbo langu limeshatoa, dhaufa batni khalat sinni, na kila kitu kimepita, meno zoka, ngozi imeanza kukunjana. Qala anti alayya ka dhahri ummi, ameniambia hivyo ya Rasulullah. Wa inna li minhu aulad, inna li minhu auladan, mimi nina watoto tumezaa mimi na yeye. Indamamtuhum ilayhi ja'u, indamamtuhum ilayhi da'u wa indamamtuhum ilayya ja'u, watoto hao kama tuna, kwa sababu ya neno alolisema, akiwachukua yeye watoto hawatopata malezi, na kwa mimi watoto watakufa njaa, atakuwa yeye hawezi mia. Sasa je, gele kitakachotenga tatizo lililojitokeza ya Rasulullah, ya ma araki illa waqad harumti alai, nikiona wewe umeshakuwa haramu, sababu mtu hawezi kumfanyia mama yake yale anafanyia mke wake. Nimesema hata busu, kuna aina ya busu mama na kuna busu la kumbusu mke. Huwezi kumfanyia kile unacho tarafata aini, hata mawazo hata unamfikiria mamake mabaya, tayari kishaondoka katika mipaka ya ubinadamu. Ni mama yako vipi tena umshabiki wako? Haram, ishakuwa haramu kwake. Talaka hiyo itakuwa au iwe ni firaq, na katika jahilia ilikuwa ni talak moja kwa moja. Pale Rasulullah akamwambia la illa waqad harumti alayhi, mimi na wewe mshakuwa haram tena kwenda huko. Ya Rasulullah, njia yoyote mimi na mume wangu mimi namhitaji bado, na kule mume tayari vile vile hasira zilikuwa zimeshakwisha. Sasa anamwambia mke wake basi alikwisha, basi kama hivi hivi tunavyoishi sisi. Mtwanga mkewe talaka tatu, anamwambia taliqun taliq. Baadaye anakwenda kwa shekhe, na ilikuwa hasira tumie, namtaka mke wangu. Sasa talaka tatu au umeshaacha na vipi? Bwana na shekhe atakayempa ni yule atambia talaka kwa moja tu. Kweli katika sheria ipo talaka moja tatu, talaka tatu moja, lakini shekhe wake mzuri atakuwa yule anampa fatwa kwamba rudi kwa mke wako. Atasema wallahi sijaona shekhe mzuri kama huyu, rudishiwa mke wake. Lakini usichezee talaka mambo haya, na wengine wanaenda kulewa wanarudi talaka. Unacheza na talaka. Thamani kubwa ndoa yako ukiiweka katika mikono ya heshimu. Mtume SAW salam alipomwambia vile, mama, ila Allahi ashku hajati, kwa Mwenyezi Mungu haja yangu, kama kwako ya Rasulullah inaele, nimekwisha kupata maamuzi kwamba mimi siwezi kurudi, basi na sasa pengine Mungu atateremsha maneno solution. Pale Bibi Aisha anasema wallahi alisema maneno na Mtume siku ya simi, lakini Mwenyezi Mungu sikia maneno yake akasema, qad sami'a Allahu qawla allati tuluka fi zawjiha taki ila Allah wallahu yasma'u tahakuma innaha sami'u basir. Hakika Mwenyezi Mungu Ulama lugha wanasema qad idha jaa ba'dahu fi'lun mudari yufidu taqlil wa idha jaa ba'dahu fi'lun madi kana bima'na tahqiq. Kija qad mbele kiwa na fi'lun madhi, kitendo kilichopita, maana yake hakika. Ikija fi'l madhi, ikija maana yake mara moja qad taqlil. Qad yasduqu, muongo mara nyingine anasema kweli lakini sio tabia yake. Muongo sema kweli, qad yasduqu alkadhub au alkadhib. Muongo mara nyingine husema moja moja, lakini muongo masaa 24. Lakini qad ikija fi'lu madhi, maana yake hakika Mwenyezi Mungu amesikia kauli anayekujadili kuhusu mumewe na anashtaki kwa Mwenyezi Mungu, amesikia na mtuma Jibril na haya anamwambia mtume. Katoka kwa sababu nyumba ilitaka kuanguka. Utakiwi katika nyumba hii, hii ni katika mtu akae kwa furaha na mumewe, wazee, watoto wao. Basi solution, huyo mtu anatakiwa ache mtumwa hur, anataka kurudi tena katika maisha yake. Naam, akaitwa Usnusab, atiq raqaba, mwache mtumwa huru. La ajidu ya Rasulullah, sina mtumwa nyumbani, sisi wenyewe ni maskini, huyo mtumwa tutampata vipi? Kama lam yajid, Qur'ani kaja, kama mtu hana mtumwa, fasiyamu shahri abian, afunge miezi miwili fuatana bila kuacha hata siku moja, hata siku moja, miezi miwili mfululizo. Akaambiwa mtumwa ule, funga miezi miwili yenye kufuatana, hamjaingilia, msigusane, msiane mpaka ufunge miezi miwili yenye kufuatana. Allah, mimi mwenyewe siwezi kufunga, hali yangu hii nitafungaje? Nitakufa njiani. La astati ya Rabbi. Oh. Gazeti kamwambiaje? Lam yastama, mtu hakuweza itaamu 60 miskini, alishe maskini. Kaambia alishe maskini 60. Akafikiria akasema, Rasul, ma fil madinati ashaddu faqran min baiti, hapa Madina yote masikini, basi mimi ndo mheshimiwa wao, nyumba yangu ndo namba moja inaongoza katika, alafu nikalishe maskini sita mimi mwenyewe. Rasul akacheka, akaona ibalai watu wengine, na kaingia nyumbani kwake kachukua tende, akamwambia nini? Akamwambia Rasulullah, mimi mwenyewe nazitafuta hizi nile yangu, alafu nikalisha kula mwenyewe. Kama ni haya, akaya aseme astaghfirullah, amuombe Mungu, Mungu atamsamehe. Kwa kila solution kwake yeye kubwa. Nyumba hiyo ilitaka kuanguka. Ya Rabbi, tupe uwezo wa kumaintain nyumba zetu. Nyumba zetu nyingine zimeshaanza kupoka, zimeshaanza kuvunjika, zina nyufa. Insha Allah Mungu atatupa taufiki ya kuweza kuzirenovate nyumba hizo zipate kusimama katika mashina yake. Walilhadithi baqiya, insha Allah kesho tutaendelea na jannati fi dunya baiti. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم استغفروه يا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح لنا ديننا وعصمة أمرنا، دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي هنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم والعفو منكم.
ميدان الأول بالصفوف الأوايل، ودك الأيام جيت فيك ميدان، لو ما انت الأول بالصفوف اوايل، ونور الفضايل فضايل. ضعف خاض وانعفت حمل الجايل، الوقت غربة واخر درب عنوان، والعمر رحلة والتجارة، والعمر رحلة والتجارة.
صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله. أهلا وسهلا ndugu zangu kwa mara nyingine tena katika maudhui yetu ambayo tulianza jana ya baiti fi dunya hiya jannati. Maudhui haya tunayatoa kwa kutaraji kwamba yatatatua Ya matatizo kama siyo yote yana katika majumba yetu, kwa sababu bila ya mtu kupata utulivu nyumbani kwake hawezi kuupata dukani kwake, wala hawezi kazini kwake, ofisini kwake, hawezi kuupata mahala popote pengine isipokuwa nyumbani kwake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum ahli. Karibisha shetani katika majumba yetu kwa mambo yasiyokuwa na faida, mpaka familia nyumba zikapata nyufa na hatimaye nyingine kuvunjika. Tunao uwezo wa kumtimua shetani kwa taa ya Mwenyezi Mungu na hali ambayo tutakuwa tunahusiana nayo. Jaribu katika nyumba yako kuwa mwenye maneno mazuri, na mtu hafundishwi shule wala hafundishwi madrasa, bali mwenyewe anatakiwa atafute njia ya kuyatafuta maneno mazuri kwa watu wa nyumbani kwake. Sikiliza hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqu nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto, jikingeni nao moto huo, japo kutoa sadaka kwa ubaye wa tende ile moja tu, chana mbili, moja mpe mwenzako sadaka. Mtume anakuambia ile inaweza kuwa sababu ya wewe kuepushwa na moto, kwa sababu umeitoa lillah na ndio unayoimiliki, ndio uwezo wako, basi ukaitoa ukampa ndugu yako Muislamu. Mtume anasema ittaqu nara walau bishiqqi tamra, hata kama ni kwa nusu ya tende, Mungu anaweza kukuepusha na moto kwa sadaka. Anasema fa in lam tastati faman lam yajid, kama mtu hakupata angalau tende nusu yake, fa bikalimatin tayyiba. Kila kitu mumewe mkewe anapomwambia nataka kitu fulani, sina mke wangu, lakini ile sina pia izungumze kwa njia nzuri apate kukufahamu mwenzako. Nataka kanga, nataka nguo, mke wangu sasa hivi mambo yangu sio mazuri, lakini vumilia, baada ya muda utafurahi. Maneno mazuri. Sio mwanamke wewe kila siku unaomba tu utosheki, ni wavumilivu. Angalia mke wa fulani hajamwambia mumewe hata siku moja, wewe vipi mwanamke unatoka wapi? Lakini maneno mabaya mabaya, kitu huna na maneno mazuri pia huna. Unatakiwa kama huna au unacho, lakini umwambie mwenzako maneno mazuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alkalimatu tayyibatu, hata mtu kusema neno zuri hesabiwa kwamba ametoa sadaka. Jambo la pili ambalo linaleta nyumbani na kubadilisha nyumba ikawa janna ni wewe kuwa kathiru kama mbele ya watu wako, mwingi wa tabasamu, uso wako unaukunjua kila unapokutana na watoto wako na mke wako au mume wako pale nyumbani. Sio kila mara uso umeukunja, na ukikunjua uso pia ni sadaka. Mtume anasemaje? Anasema la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau katika mema kitu chochote hata kama ni kidogo, kama vile kukutana na ndugu yako kwa uso wa bashasha. Unapokutana na ndugu yako Muislamu huku uso umekunjua, Mtume anakuambia wewe umeandikiwa sadaka, kwa sababu pia ile ni moja katika akhlaq karima. Na sasa sio nje nje tu na marafiki na wanawake wengine, lakini nyumbani kwako ni aula zaidi, kwa sababu kitu chochote kizuri kinaanzia nyumbani. Wazungu wana maneno ya hekima, lakini wanachukua kwetu, wanasema charity begins at home. Hata sadaka inaanzia nyumbani. Haiwi kwamba watu wako nyumbani wanahitaji, lakini wewe unaona hawafai kupewa, unawapa watu wengine nje nje barabarani. Sasa kwa kweli utakuwa ni ujahili wa hali ya juu mwanamme akiwa huko mabarabarani anacheka na wanawake aina mbalimbali, tabasamu kubwa kubwa, uso umekunjuka, lakini akianza kuingia nyumbani kwake tu uso wake anaukunja, utadhani amekunywa shubiri kwa kikombe cha kahawa. Kwa ajili hiyo unatakiwa ubadilishe. Wanasemaje ulama usira kuhusu tabia za Mtume? Wasema kana rasulu kathira libtisama, Mtume alikuwa ni mwingi wa tabasamu, kila wakati anatabasamu.
Ndio maana walikuwa hawaogopi kumuuliza kitu Rasulullah. Lakini mtu yoyote stone face, si uso wake kama jiwe, hata watu wanaogopa hata kumuuliza vipi, mwenyewe unamuona uso wake huyo, usimuulize kitu. Lakini unapokuwa turafrifu mbele yake, mtu anakuwa huru kukuuliza, kukuambia kitu, mara nyingine hata kukukosoa. Lakini uso unapokuwa umekakamaa kama mwanajeshi au nani, inakuwa tabu. Hata salamu mtu anakupitia mbali, kwa sababu anaona kama umekerwa na mtu mwingine au una ghadhabu zako, na pengine wala huna ghadhabu, lakini tu uso umeonyesha dalili kwamba wewe huko pamoja na watu wengine. Jambo lingine muhimu lenye kubadilisha nyumba pale nyumbani, msikasirike nyote wawili kwa pamoja. Na hili ni muhimu sana, isije ikatokea siku moja nyote wawili mumekasirika, huyu anakuja zake na hasira nyumbani na mwingine anampokea mwenzake na hasira, kila mmoja amekasirika na mambo anayoyajua yeye mwenyewe. Huyu akilala akielekea magharibi, mwingine anaelekea mashariki. Huyu anapokaa ncha ya kitanda, huyu anakaa chini, mwingine anakaa lala chumbani kwa watoto, yule anaenda storeroom kujifungia huko. Msikasirike nyote kwa pamoja, mjitahidi mmoja akikasirika mwingine awe na furaha, ajaribu kutafuta sababu za hasira ya mwenzake ni kitu gani apate kutatua. Lakini wakikasirika wote wawili, mume na mke, ndani ya nyumba, basi itakuwa vituko vikubwa sana na nyumba ile itaporomoka baada ya muda mchache. Na wanawake wana tabia ya kutaka kupenda kubembelezwa mara kwa mara, na mwanamume yoyote lazima ajifundishe fani ya kubembeleza katika nyumba yake ili mambo yake yapate kuwa mazuri. Na hao wanawake sio kila siku tu wanatafuta kubembelezwa, ndio maisha yake yote, mara zote ananuna ili mume ambembeleze. Occasionally, mara moja moja, sio kila wakati. Tabia hiyo ipo mpaka mume anachoka kubembeleza, na kwa yeye kazi yake tu pale nyumbani ni kubembeleza. Akiingia anabembeleza, akitoka anabembeleza, akiwa dukani apige simu abembeleze, hana kazi yote, akimaliza kusali apige simu abembeleze. Itakuwa sasa hiyo inageuka sumu katika maisha yenu. Jambo lingine muhimu kwenu na kwangu kama wanaume, ukirudi nyumbani ujitahidi mara nyingi, kirudi urudi na zawadi japo ndogo, usiende mikono mitupu. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinabadilisha nyumba inakuwa janna baada ya kuwa jahim kwa muda mrefu. Na kama huamini hayo, ndugu yangu Muislamu, anza leo. Ukimaliza darsa hii, pita dukani, mahala popote, nunua japo pipi, pipi, pipi mnaita pipi sweet kidogo ile, nunua tu, hata ndo uwezo wako. Mwambie mke wangu, leo nimekuletea zawadi. Akija ndo ile ndogo, wallahi atafurahi furaha ya hali ya juu. Kanikumbuka leo, kaleta zawadi. Kama siku zote unakoga maji baridi, atakuwekea maji ya moto. Njoo mume wangu leo ukoge vizuri, na atakuja kukusugua mwili, na atakupaka mafuta, atakuchana nywele kama mtoto mdogo, kwa sababu umepeleka pipi, zawadi ndogo. Kama huna hiyo, pita kwenye mabustani, chuma ua, ficha mfukoni, mwambie nimekuletea zawadi. Akifungua anakuambia zawadi ni maua, angalia ninavyokupenda. Na mara nyingi sana uwe unakwenda na zawadi kwa kadri ya uwezo wako. Hatusemi ununue kitu cha mamilioni au kitu ghali, seti ya dhahabu, na kila mmoja anajikuna mahala anapojipata. Kwa hiyo nunua kitu kadri ya uwezo wako, mpelekee mke wako. Fanya ustaarabu wa kumpelekea zawadi ya mara kwa mara, utaona nyumba inavyobadilika. Na kitu kingine kikubwa zaidi ya hivyo vyote, kila wakati awe anakisikia kilma cha nakupenda. Wewe ndo mwanamke ghali, na ndio maana ukamuoa, ndio maana akawa na wewe. Kuna wanaume wengine maalasafi shadid huwa wanawaambia wake zao, mimi najuta kupata mwanamke kama wewe, mimi sijui ilikuwa kuwaje mpaka nikaja nikakuoa wewe. Wallahi mimi nilikuwa sina macho kuoa mwanamke kama wewe, bora ningekuwa nimekufa kuliko kuishi na wewe. Na wanawake vile vile nao, wewe una thamani ya kunioa mimi, inakuwaje mwanamume wewe umenipata mwanamke mzuri kama mimi? Sio klasi yako, sio standard yako. Hii inavuruga kabisa na nyumba inakuwa jahim badala ya jahannam.
Lakini jana nilitoa hadithi moja sikuimaliza. Mtume anasema arba'atun min as-saada, yapo mambo manne ni katika furaha. Almar'atu saliha, mwanamke bora au mwanamume bora. Walmaskanu alwasi', na nyumba yenye nafasi. Mtu akiwa na nyumba yenye nafasi kwa kadri ya uwezo wake atakaojaliwa kujenga, au yeye analala mahala na watoto wake wanalala mahala pengine, anaweza kukidhi haja zake mbali na watoto wake. Sio mume analala na mkewe hapa, watoto wake wako hapa na mtoto wake mkubwa yuko hapa. Vipi anaweza kubashiri haki yake? Ni maisha tamdhanka kwa hakika. Na mimi namuombea dua kila alikuwa hana nyumba, Mwenyezi Mungu ampe nyumba yake ya kheri, kwa sababu hii ni pepo yake katika dunia. Na maisha yalivyokuwa magumu kwa hakika, tumombe Mungu atupe saada. Lakini Mtume anasema albaitul wasi, nyumba pana, yani nyumba ya kiasi ambayo mtu anaweza kupumzika. Mtu akipata mahala pake pa kujistiri, huyo amefarajika kuliko kwenda kukodi sehemu, mara nyingine hana pesa za kukodisha, anadaiwa renti ya mwaka miaka miwili, anafukuzana na landlord wake, inakuwa matatizo. Lakini Mungu akimjalia akipata pesa kidogo, japo ajenge kibanda chake, lakini awe ni kibanda kenye nafasi, anakaa na watoto wake. Albaitul wasi ni alama ya pili ya kupata saada katika dunia. Alama ya tatu, Mtume anasema waljaru salih, na jirani mwema. Ukiwa na jirani mwema, wewe uko katika furaha. Kuna watu wanahama mtaa kwa sababu ya jirani. Siwezi mimi kukaa na mtu huyu, hii nyumba imenishinda. Nyumba nzuri, lakini jirani tu mbaya. Nabii Daudi aliwahi kuomba dua akasema, Allahumma inni a'udhu bika min jarin idha ra'a khairan ankara wa idha ra'a sharran adhaa. Ya Rabbi, najikinga nisipate jirani ambaye akiona mazuri anachukia, lakini akisikia mabaya nyumbani ndo anafurahi. Kwa hiyo ukipata jirani mwema ni saada katika dunia. Na Mtume anasema la zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarith. Mungu alimtuma Jibril mara kwa mara, kila akija ananihusia, ananiambia Muhammad, kaa vizuri na majirani zako, kaa vizuri na majirani, mpaka nikadhani huyu jirani atakuwa katika listi ya watu watakaonirithi baada ya kifo, kwa sababu ile kaa vizuri na majirani, kaa vizuri na majirani. Na jirani hata kama sio Muislamu, hata kama yeye ni dini nyingine, lakini wewe unapaswa kukaa naye vyema, apate kuona zile akhlaq za Kiislamu namna zilivyo, avutiwe, aingie katika dini. Jambo la mwisho, walmarkabu lhani, almar'atu saliha, aljaru salih, almaskanu alwasi, almarkabu lhani. Mambo manne anayosema Mtume. Almarkabu lhani ni chombo, usafiri wako, kama ni baskeli, kama ni Honda, kama ni pikipiki yako, kama ni gari, kama ni helikopta, chochote kile ambacho kinakupeleka kikakurudisha katika shughuli zako kwa nafasi, sio kitu kibaya. Wewe umeshapata kitu cha kustarehe katika hii dunia ambayo itabadilika nyumba yako kuwa janna. Basi hivi ni vitu tu katika vitu vinatajwa, lakini kitu muhimu zaidi yule alomtaja mwanzo Bwana Mtume, almar'atu saliha, huyu anaiendesha nyumba kwa furaha. Na pia vile vile binadamu yoyote hakosi kasoro. Tunayazungumza haya, asije mtu akaona mbona mie haya yote yanayozungumzwa hapa, mie mke wangu hana au mume wangu hana, kwa hiyo hafai huyu, ni mwanamume mbaya huyu au ni mwanamke mbaya, sio katika wazuri. Hapana, kitu kikubwa unatakiwa umvumilie mwenzako kwa yale ambayo kidogo unahisi kwako wewe hujayapenda, na hiyo ni ibada kubwa ya subra. Mtume anasema la yafruku mu'minun mu'minan, Muislamu asimtupe moja kwa moja Muislamu mwenzake. Kuna tabia nyingine nzuri anazo na nyingine angalau hazikuridhishi. Hii ni kawaida ya binadamu. Sasa wewe tizama zile ambazo zimezidi uzuri, angalia zaidi zile. Pale nyumbani mke wako mara nyingine pengine anasema sana, pengine kidogo hajui kupika, pengine kidogo chai pia inamshinda kutengeza. Sasa wewe ingia jikoni, mara nyingine msaidie, lakini mambo mengine mengine anayafanya vizuri, ni mkarimu, anapenda watu, anakuridhisha kwa mambo mengine mengine, sitaki kuyataja. Sasa vitu hivi wewe vitizame zaidi, yale madogo madogo yafungie macho.
Sio alafu unamtangazia mwanamke gani huyu kupika hajui, sasa itakuwaje? Pika wewe. Yuko mmoja anamtangazia mkewe, anasema mke wangu anakata tomata kama vile mtu anachonga dafu. Sasa ndio mtangazie kwa wanaume wenzako, unamtia aibu. Mfundishe, mwambie tomata inakatwa hivi na mbatata inakatwa hivi, ili apate kukaa katika stara na wewe. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu vidogo vidogo, usiangalie tabia zilizokuwa ngumu tu, tizama ule upande mwingine wa kheri na furaha, ili mpate kuunganishana na wewe vile vile unaweza kwako ambazo haziridhishi, na yeye akuvumilie katika upande mwingine. Utaishi aishatan radiyatan la tasma'u fiha laghiya. Ndio tukasema kwamba mtu akikosea hapa katika kuchagua mume au mke.